There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kula nyama, kula nyama, kula nyama, kula nyama, DCI Fred. Wa! Usikule hiyo DCI, usikule hiyo, hiyo ni nyama mbaya, itatokea kwa masikio. Oh, DCI Fred, kula nyama, kula nyama, oh, kula nyama, kula nyama, DCI Fred, usikule hiyo DCI, usikule hiyo, itatokea kwa masikio. Hey, DCI Fred. My good people, how are you? Good afternoon, good evening, good lunch, good morning. Mimi nimekaa nikatafakari, nikafikiria na nikachanganua ndani ya akili zangu. And let me tell you, kile kitu ambacho kilinikujia kwa akili, that is how it is. DCI Fred is going through tough time at the moment. Kwa nani achachua hiyo? To a point, DCI Fred anaenda kufanya mjengo. To a point, DCI Fred anakaa it's as if hana rafiki, hana ndugu, hana chochote ama hana hata mtu yeyote mwenye anaweza akamuonea huruma. Lakini sasa swali ndio linakuja hivi, haya yote yalianzia wapi mpaka yakafika hapa, na ni nini kibaya ambacho kilifanyika? Andamana pamoja na mimi mpaka mwisho wa hii video ili uweze kujua ni nini kimefanyika, ni nini hii inaendelea mpaka DCI Fred anahangaika kiasi hiki. Hey. Jameni, weka like kwa hii video, kama hujasubscribe fanya hivyo, manake here in this video we are going to turn the world upside downwards. Tuanze hivyo hivyo. Mimi nimeangalia DCI Fred anahangaika kweli, mpaka mimi ninakaa hivi ninamuonea huruma. Oh, DCI Fred, DCI Fred, yaani wewe ni DCI ambaye tulikuwa tunampenda, hata hivyo bado tunakupenda DCI. Don't think that hata wakati tunakuzungumzia hivi that we don't love you. We love you. Na tunasikia pain kwa sababu una undergo maisha magumu at the moment. But mimi ningependa kukumbusha watu kitu moja, ile ambayo ilifanya DCI Fred anaumia mpaka wakati huu. Ile vita yenye DCI Fred wamekuwa wakipigana wakiwa na Senior Dave sio vita ya mchezo, sio vita yenye unaweza ukasema ni 1 plus 2, sio vita ya kupigana na bunduki peke yake. Wamepigana mpaka vita vya kiroho, ndugu yangu, vita vya kiroho kabisa hivi wamepigana, na mambo imechemuka, imeenda mpaka mahali imefika, mpaka tumekuja kujua DCI Fred ai, ni kama kuna kitu mbaya, kumbe kitu iko mbaya. Sasa ameanikwa. Hiyo sitaki kuzungumzia kwa undani, manake mimi ninaona kuna kitu hapa. Kwanza mimi nataka kuangalia huyu msichana ambaye anaitwa Debbie, kitu kama Debbie huko. This girl, claims zenye amekuja nazo, hata acha claims za Malaika wa Norway. Those claims are okay, hana shida. Na sisi tulikuwa tunajua Senior Dave na Malaika wa Norway they are in a relationship. Hiyo ni kitu tulikuwa tunajua. Hata wakati alifanya birthday, Malaika wa Norway was here with very sweet words to DCI Fred. Very sweet words, maneno matamu mpaka mimi nikasema oi, kumbe wanawake wale wazuri, wanawake wa romantic towards men, kumbe wako bado hawakuisha. For those sweet words ambazo nilisikia kutoka kwa Malaika wa Norway during that time. Na by the way, mwaka haujaisha, mwaka haujaisha.
Ndio sasa ninaanza kushangaa huyu wa kusema amekaa na DCI Fred for 8 good months, which means hata ile wakati DCI ya Malaika wa Norway akiambia so called bwanake, sasa sitaki kumuita bwanake manake naweza nikapigwa mawe, sitaki kupigwa mawe. Akiambia DCI Fred those sweet words, mpaka tukazungumza tukasema wow, this is marvelous. Tukasema tunajua hapa harusi tunayo. Mimi nilisema, by the way, sitaki kudanganya, mimi nilisema hapa tuna harusi, nami nikachukua gita nikaongeza yale maneno matamu ya Malaika wa Norway, nikapiga ndindindindi, nikamwimbia DCI Fred a happy birthday. So I'm wondering, where was this Debbie? Alikuwa wapi na 800,000 yake? Where was she? Alikuwa amegongelewa misumari TikTok? Hehe. Ni kama alichukuliwa akawekwa kwa msalaba akagongelewa misumari halafu akapandwa huko TikTok. Manake yale maneno yenye Malaika alizungumza, hata kama wewe ni kipofu wa mapenzi, ungeangalia hivi ungejua no, there is something which is going on between this person and this. Na ile mambo haikuwekwa kwa giza ama haikufichwa, ilikuwa hadharani, kila mtu aliangalia na kila mtu aliona. So wakati mimi ninaanza kuona eti DCI Fred alikuwa na Malaika wa Norway, akawa na Debbie, akawa na Mzoo, akawa sijui na nani, eti yeye kila skati inapita anaenda nayo. I'm wondering, kwanza Debbie alikuwa wapi? Maana during that time wangesema, oh, Malaika, mbona unasema maneno kama hayo towards mume wangu? Ange question at that time. Mimi nafika mahali mpaka ninaanza kuona hata hizi shida ambazo DCI Fred anapitia kuna uwezekano zimeletwa na hii msururu ya wasichana, hii msururu ya kina Debbie na Mzoo. Maana tu the people hata hatukuwajua by the way. Mimi naanza kusikia eti kulikuwa na Mzoo, kuna Debbie. Those people ndio wameleta roho chafu, roho mbaya kwa DCI Fred, ndio wameleta laana, ndio wamefanya shida zimemuandama DCI Fred. Wao wakisema wamekuja kusolve shida kwa DCI Fred. How will you solve a problem with 800,000, which means 100,000 per month, na shida bado siko? How? How? Na nyumba 3 months hata nyumba haijalipwa. Na ninakumbuka ile, remember the other time tukichanga pesa ya kwenda kulipa nyumba ya DCI Fred. Huyo huyo DCI Fred tulicontribute not even once kumchangia pesa ya nyumba. Maybe you tell us this 800,000 ilikuwa vipi, aliipata vipi? Na venye nilikuwa nimekwisha kusema mimi ninashuku huyu Debbie na 800,000 yake, hiyo pesa ndio nashuku. Mambo ya kusema eti walikaa kama wapenzi, wakakaa pamoja, wakakula msukunyunyu, hiyo sina shida. Manake nimeona that romantic picture, nikajua hapa kweli mzigo ulishuka. Lakini pesa, I'm doubting it so much. I'm doubting the 800,000. Or else huyu Debbie atuambie vizuri. Kuna uwezekano Debbie na Mavi Ngumu na Bravo na OCS ni kitu kimoja. Mimi nimesema kuna mtu atanitusi, lakini baadaye utaona ni ukweli nilikuwa nasema. Folk, hakuna njia yenye unaweza ukaletea mtu ukampa 800,000 within 8 months, halafu within those 8 months tumuchangie pesa ya kulipa rent mara ngapi? Mara mbili. Huyo mtu tumchangie pesa, yani is that making sense by the way? Is that making sense to you people? Mimi nauliza tu nyinyi mafans, hiyo kitu ina make sense kweli? Ama hamkumbuki tukichangia DCI Fred kwa nyumba yake?
Hata ile wakati alikuja akafunjiwa TV, akafunjiwa ufa, sijui nini ikafanyika na nini na nini na nini. We were there, we contributed. What happened? And then mtu akuja atuambie during that period of time alikuwa anakaa na DCI Fred, amemlipa 800,000. No, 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 no. Hata wale wenye mnasema eti DCI Fred alinunua mapenzi 100,000 per month, huo ni uongo. Hiyo pesa mimi sioni vizuri. Hiyo pesa ni ya laana. Hiyo pesa ni ya Mavi Ngumu. Hiyo pesa Debbie na Mavi Ngumu ni unaweza ukapata ni bibi ya Mavi Ngumu. Hata venye anakaa hiyo sura yake inakaa hivi off hivi, halafu kanakaa ka beautiful kama kachini ka kutoka Zanzibar. Mimi sioni huyo msichana vizuri. You know sometimes ukienda upata those so beautiful ladies, tuzuri, tunacheka vizuri, unaangalia kwanza vizuri uone kama ni mtu kweli ama ni kachini. Manake kachini kanakaa so beautiful. Chapo sitatukana mtu. Mtu akuja atuambie ukweli iko vipi. Mimi kila kitu ambacho nina question is the 800,000. Manake sioni hiyo pesa vile iliingia kwa maisha ya DCI Fred, na sioni hiyo pesa vile ilisaidia DCI Fred. I don't see. Kama kweli ulimpatia 800,000, then hiyo pesa ndio imemletea laana. Hiyo pesa ndio imefanya wameachana na mpenzi wake wa kweli, Malaika wa Norway, mwenye tulikuwa tunajua, mwenye tulikuwa tunangojea pilau. Hey, hey. Anyway, mimi ni wacha ninyamaza tu, niende zangu mimi. Mtaniambia baadaye hapo kwa comment section. Weka tu kitu hapo. Mimi nikikuja nitakapitia, nitakaona, tutajua what is going on. Because hatutangojea tuendelee kuona our able DCI akienda mjengo, akifanya kazi yenye hajazoea. Kesho na kesho kutwa mtasikia ameanguka chini na akasimia, akaisha. Ndio sasa tena tuanza kule, oh, how I wish we know, hatungemuongelelea vibaya. How I wish we know, hatungefanya hivi. Saa hii ndiye ako katika shida, tunafaa kumsaidia if we need to help DCI. Ni huyo mwanamke alikuja atuambie ukweli. Niliona ako kwa YouTube by the way. Come tell us how was it? Show us an evidence that you paid for the rough 800,000. Hey, hey.